Mtu mwenyewe wewe unakula majani unanitisha mimi? Unanitisha mimi, unakula majani unanitisha mimi?
Kijana, nitakupoteza ujue wewe.
Huyu mume wangu.
Utampoteza nani sasa mtu kama wewe?
Nisamehe,
Unaweza kumpoteza nani?
Bora unaniweza, unanisikia?
Mimi nakuweza baridi ile ngicha ngicha, mimi nacheza na wewe. Wewe tulia bwana.
usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Mimi bwana yako yenyewe.
Wewe.
Kwanza mimi nawapenda.
Hilo ni funzo sasa. Tunakwenda kuchukua wake za watu wewe. Wewe ni bingwa wa wake za watu wewe.
Brother.
Nataka nimuonyeshe kama mimi ni mtu au mimi ni sungura. Maana mtu akuja.
Kaka bro samahani. Ah, udugu wangu tena, udugu wangu wa damu.
Wewe acha maneno mengi, sema kinachokufanya nini?
Udugu. Sasa udugu, unajua kuna kitu gani bwana udugu?
Nipange.
Kuna shoga yako fulani hivi, mfupi mfupi hivi, mwenye body body hivi kama mkongo hivi.
Yupi huyo? Aha.
Anaitwa nani yule?
Kafanyaje tena?
Anaitwa Angel.
Kwa hiyo kama Angel.
Sasa udugu, unajua tumekuwa naenda zetu hivi kwanza kwa ajili ya kumwangalia Angel mwenyewe.
Aha.
Tumekutana nawe bwana udugu, kule si shoga yako.
Mhm.
Sasa kama ni shoga yako, mimi mwenzako mimi nimemuelewa yule mtoto.
Eh?
Mimi nimemuelewa.
Kwa hiyo kama umemuelewa.
Sasa nataka nimuelewe. Sio kama nataka, sio kwa niaba nataka nikutume wewe labda eti kuadi au nini unifanyie mpango. Mimi nataka unifanyie mpango ile mtoto nikate nijichenge.
Lakini tunajua mke wa mtu.
Ah, mke wa mtu sio tatizo, mke wa mtu kwangu sio tatizo. Mimi nataka nikate, kwani mimi nataka kudumu? Ndio maana nimekwambia mimi nataka nikate.
Mhm.
Kila mtu apite na habari zake.
Mm.
Sababu mwenyewe mimi ni mzito sana kwenye kuongea ongea, ni kutongoza tongoza zile mimi najua I love you. Na kwanza nimesoma shule ya sekondari, nimejua Kiingereza hivi I love you na why not. Yaani ndio Kiingereza vangu mimi navyojua. Kwa hiyo mwanangu ni swala la mapenzi kutongoza, huyu anajua.
Na huyo ndo anajua.
Ndio nilimchukua anisaidie, lakini nimekuona wewe nikaona hamna haja tena kwenda na huyu jamaa wangu tutaenda kuharibu.
Kwa hiyo
Unaona? Wewe hapo sasa tufanye mchakato.
basi sawa, kuona anachaje.
Ah, kukuacha hapa dada yangu, mimi nakuacha kama hivyo nilivyokukuta kwa sababu hapa mimi sielewi.
Basi poa, nitamwambia.
Ah, mimi nakukubali sana udugu wangu yani.
Poa.
Hapo udugu sometimes na wewe bwana. Ah, poa bwana, hamna noma udugu.
Haya, kwa hiyo.
Poa bwana.
Kwa kweli.
Ah, fresh bwana.
Ehe, niambie shoga yangu za siku.
Nzuri, sijui wewe.
Nzuri, sijui wewe na mmeo.
Si hatujambo.
Mhm.
Mungu anasaidia.
Misha zinasemaje ndugu yangu? Maana naona umepoa.
Namna hata mishi yote ninaoifanya nani.
Au ndio unakaa tu kama makochi?
Na kaa shogangu, kwanza huko kazini wakuniruhusu kwenda huko nani? Huyo mume wangu ana wivu balaa, hataki hata nitoke.
Kwa hiyo mume wako hakuruhusu.
Nikae hapa hapa.
Kwa hivyo gani, achana naye. Kwanza hapa mimi nimekuja na langu moja tu, sina hata maneno mengi.
Hapo ninapokupenda shoga.
Nimepita hapo mtaa mbele ndugu yangu. Pita zangu mtaa mbele pale nikamkuta nani Chuga, tunamjua yule Chuga yule na mwenzie yule.
Mpata.
Unampata yule. Ehe. Sasa ile kusalimiana na nipanga panga maneno mengi, oh shoga yangu, oh sijui udugu, oh sijui nini. Nikamwambia nipange nini? Nikaja tu huyo na neno. Nikamwambia aniambie. Ah, bwana wewe unamjua yule shoga yako yupi? Ah, wewe umjui bwana yule nani? Angel, kafanyaje? Oh, mimi bwana mimi nataka nikae mle ndani. Nikamwambia sasa ukae kivipi? Yule si mke wa mtu. Ah, bwana mke wa mtu mimi nakaa mara moja naondoka zangu si nini?
Ndo hapo.
Maneno kibao. Nikamwambia basi sawa, mimi nitafikisha tu huo ujumbe kwa shoga yangu. Kwa ndugu yangu ndio hivyo alivyoniambia yule. Kwa hiyo unaonaje ndugu yangu?
Yangu.
Hata mnini?
Mume wangu shoga yangu mkali, unajua mbogo hashikiki.
Kwa kama mkali ndo nini?
We!
Ndo huo uganga wake ndo unauogopa?
Aniloge au amloge mtoto wa watu yule.
Kwani wewe alishawahi kukufumania?
Hajawahi, lakini hivyo vitimbwi anavyonifanyia shoga yangu mpaka naogopa.
Sasa unaogopa nini? Afu wewe bwana wewe. Mimi nakushangaa kweli unakaa na sasa unakaa naye wa nini?
Wewe atanikunguta hivi unajua
Hawezi kukung'uta. Kwani ushawahi kufanya kosa wewe?
ashindwi hata kuniroga.
Ushawahi kufanya kosa?
Kuna baadhi ya makosa ila sio kwamba hilo kuchepuka.
Ashawahi kukufumania wewe hata siku moja?
Hajawahi.
Sasa
Ila naogopa shoga yangu.
usiogope bwana, jambo la kawaida tu bwana, na wewe unafanya siri.
Anaweza kamroga mtoto wa watu mara kalogeka haya.
Hakuna kitu kama hicho. Mimi ndo nakwambia kama vipi kubali. Mimi siku ya siku nikienda kukutana naye hivyo nampa jibu. Ehe.
Kidogo sana naenda ila
Ndio hivyo sasa, mimi ukubali sio kidogo si nini. Wewe kubali mazima, si mambo ya nini nini hapo, achana nayo.
Na shoga yangu wewe usione nacheka cheka, nataka uje mume wangu mwenyewe mganga shoga yangu. Mwenyewe
Sasa uganga ndio nini? Uko uganga gani alikopo nayo wewe bwana?
anaweza kaniroga shoga yangu wewe sura, mara sura ikae nyuma shoga yangu mimi nitakuwa natembeaje?
Siku hizi kuna uganga, kuna ushahidi. Ah, wewe bwana, maneno mengi. Mimi kama ndio nilivyokuambia ndio hivyo.
Wewe kamwambie Chuga, ndio kasema na mume wake mwenye kanzu mjua hali ya shoga yangu mpiga manyanga balaa.
Mimi siwezi nikatoa jibu kama hilo wakati mimi nimemhakikishia kabisa bwana atakubali. Alafu sasa unakuja unaniambia maneno gani tena hayo? Nini? Kubali tu bwana wewe. Kwa hiyo
Kama unaishawishi
ndio hivyo, hiyo ndio hali halisi. Kwa mganga gani ulikopo naye mtu mwenyewe mbaya akakomaa kama vile zizi.
shoga yangu wewe.
Ah. Kwa ndio hivyo.
Sijui nikubali.
Kubali bwana. Wewe masaa dakika 5 nzima na kulazimisha wewe bwana, vipi wewe?
Sikiliza shoga yangu. Unajua yule Chuga kwanza mzuri.
Kwanza na hela unaona.
Jicho analo, hela anazo. Muonekano anao shoga yangu.
Sasa unakaa ndani unachunda, usicheki huo uso, hauna hata nuru.
Kuliko hata huo mganga mganga.
Sidhani kama hata nyota ya jaha inakupitiaga wewe. Inakupitiaga kweli wewe? Haya, kwa ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nikamwambia hivyo.
Wewe kawambie Angel kasema ana mume wake ila nitamfikiria.
Basi haya, kama nilivyokuambia mimi naenda.
Hapo shoga yangu karibu.
Haya. Haya.
Siku hizi umekuwa adimu shoga yangu wewe.
Baadaye.
Mwanangu. Vipi mtoto mkali?
Poa mzima.
Shoganze? Vipi mwanangu?
Fresh, nimekusubiri hapa mpaka nimechoka.
Au sio? Wataka kuniambia udugu kasharekebisha mambo tena, unasemaje?
Kawaida yule si damu yangu tena.
Hata mimi udugu mimi simpingi. Kwa vipi sasa tufanyaje sasa mama mtu?
Tunafanyaje? Kwanza unakaa wapi wewe?
Ah, mimi kwa kweli mazaa. Kwanza nikuchane kitu kimoja, umeniuliza kwanza swali zuri sana mwanangu. Au sio bwana? Unavyoniona hapa mwanangu, mimi unga unga mwana. Hapa ilivyo kwanza mimi nalala kwenye geto ya washikaji. Kisha sometime ikirudi night nakuta mshikaji kwa na mchumba nini, mimi nakaa nje mpaka asubuhi, naenda geto lingine kigongo kuta mwanangu ana mchumba, mimi ndo maisha yangu, mimi sina geto. Kwa sisi tutafanyaje?
Mwenyewe hata sielewi nikusaidie.
Sasa sikiliza, mimi kwangu unajua mimi hamna kitu kinachoshindikana. Sasa sikiliza, unajua hata hapa kwako kwa hapo nyuma hapo kwa nje hivi. Mbona unyama tu? Au unaonaje mama?
Kule kuna nafasi kweli, kule kuna migomba migomba.
Kwa maana kitoto mimi nakupenda yani, mimi nakubelieve kinoma mwanangu. Yaani hivyo yani, unajua kibishi. Unajua gumu kama sisi kwanza tushapiga vile vitu vyetu zile wagwan tukipiga ile. So unajua zile tushapiga vitu kama vile tena. Yaani tunaona yani hata kama tuko hivi kuna uwazi kama hivi tunaona kama hivi kumepigwa uzio fulani hivi yani tunaona kama kuna kaginge fulani.
Yaani nikaa naona nikosha wewe bwana Chuga.
Sikwambia wewe si unajua mimi kucheza na hizi pisi. Mimi nilijua huwezi kusumbua mtoto kama wewe, si unajua. Kwanza unajua ukicheki mimi tolu nini, si unajua watu wa matolu tunakuwa na mizigo. Yaani tukiingia chooni tunakuwa na mizigo, yani matolu kama sisi. Yaani tukiingia chooni yani tunapiga mizigo, tuna mizigo. Usichukulie poa.
Kupingi. Afu nikiangalia macho yako hayo, nasikia kama vibration kwenye mwili wangu. Unajua wewe Chuga wewe ni samboi wewe.
Nashukuru Mungu.
Yaani hata umfikia hata ule mganga.
Tutafanyaje? Ah, ule mshikaji wako.
Afu na hizi nywele zako yani zinanikosha.
Ah, ule mshikaji wako unajua. Kwa hiyo ule mshikaji wako na kitu kimoja yani, kwanza ule ni mshamba ujue. Yaani ule yani sijui Karume, zile nguo zake kwanza anazipata gapi?
Yule si mganga yule.
Ah, kwa nataka zile nguo.
Yule pale mwenzako yule nampenda upande mmoja, lakini wewe mimi nakupenda wewe, unajua nakupenda ni kwanza wewe ni samboi. Ukitembea mimi na wewe tunaendana, yani chuga bwana.
Yaani sisi ulivyoko nyuma kwanza tungepata kimtoto chetu kimoja cha kike hicho tukakiita ona nani?
Mimi sikuongea mengi. Angel.
Angelina, tukakiita Angelina. Kingependeza hicho.
Kingekuwa kina macho kama ya baba.
Wewe si unajua tena.
Afu una ndevu nzuri hata mume wangu hana.
Achana naye mchimba chumvi mmoja. Tukale mambo yetu huko.
Chuga basi hata nipige hata busu, mwenzako nakupenda wewe.
Unataka la Kihindi au unataka la kawaida?
Mimi nataka la kawaida. Ila lakini ndo tamu. Haya, bye, baadaye.
Toto Haya.
Haya.
Enjoy. To mfupi mfupi huyo. Poa vipi kaka? Fresh nyaje? Sio ganzi mwanangu, vipi kawaida mwanangu.
Oh, sema nini nakuja hivi na naona kama ulikuwa umesimama na mke wa mtu pale pale.
Mke wa mtu nani huyo?
Si mwanamke ambaye ulikuwa umesimama naye mke wa mtu yule mwanangu.
Hasa kama ni mke wa mtu mjomba, na ulivyokuja hapo imeingiliana vipi yani? Sasa mimi nimeshinda kukumanya mjomba.
Wewe mwanaume mwenzangu ujue, sitaki nikuone unapotea.
Hasa
Wewe mwanaume mwenzangu.
kwa hiyo unataka kunipa, unataka kufanyaje?
Nataka nikupe ushauri. Sio kusema kwamba inakuonea wivu wala vipi, hapana. Yaani niko hivi, yule mwanamke uliomuona hapa, mume wake ni mganga.
Hasa kama mume wake ni mganga, inaingiliana na vipi mimi msela? Yeye mganga, mimi msela.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa. Ujue yule ni mke wa mtu. Bora angekuwa kawaida kama mimi sina kitu chochote ni mke wangu lakini unatembea, lakini yule baba utakuja kutoa vitu, utakuja kushua vitu ndugu yangu. Mimi simo.
Kushushiwa vitu gani mjomba? Wewe ungekuja hapa ndugu yangu bwana, chuga peni iko wapi ndugu yangu tukachore mikeka? Chuga jembe liko wapi tukapalilie palilie hata makaburi? Chuga unaona unaniambia sui nini na nini na nini na nini na nini.
Kwa hiyo tuone mwanangu, kwa hiyo mimi ninapokushauri ni pumba tu. Unapoona kwako ni pumba tu.
Wewe unanishauri ujinga ndugu yangu.
Oh.
Ushauri mimi nimwache mke wa mtu, mke wa mtu mtamu mzee.
Lakini nakupenda mwanangu. Kumbuka tumetoka mbali mshikaji wangu.
Hata ndugu yangu wewe unanipenda, unataka kunipa nini ndugu yangu? Unanipenda penda aje? Wewe nipende tu kwenye hela.
Na
Huwezi kunipenda penda hivi. Anipende ule mtoto aliondoka kule ndo anipende mimi. Wewe huwezi kunipenda mimi.
kwa unamaanisha nini bwana?
Unanipenda unipi kitu? Ah, wewe utajua mwenyewe bwana. Wewe jikatae kama vipi bwana. Jikatae bwana.
Basi mimi naondoka, shauri yako, lakini nakwambia sasa sikia mkuu hapo jike juu.
Cheza bwana.
Haya.
Njoo na michongo ya maana, hata kulima mikaa, sijui kulima mikaa, miogo, mke wa mtu, mke wa mtu. Mimi ni msela na ugwadu na upwiru.
Ah? Unataka kumaanisha vitu vipi? Wewe
Wewe, huyu nani mwana?
Huyu mume wangu.
unataka kunijua mimi nani?
Asa wewe mume wake vipi mwanangu, wewe umetoka mbuga gani mwanetu?
Wewe huyu mume wangu.
Kwa hiyo unanichukulia mimi wakuja.
Wewe umechomoka mbuga gani unavaa mavazi kama
Ah, unanichukulia mimi wakuja na kuuliza
Wewe bwana.
wewe katika mtaa wetu umesema mtu anavaa mavazi kama hayo?
unanichukulia mimi wakuja. Nitakufanya kitu kibaya ujue wewe.
Huwezi kunifanya kitu chochote mwanangu. Utanifanya vipi?
Basi basi mume wangu, basi
Tulia, tulia.
Utanifanya kitu gani?
Tulia.
usifanye hivyo, usifanye hivyo, nakuomba usifanye hivyo mume wangu, usifanye hivyo.
Ah, tafuta majani, sungura si mchungu au?
Usifanye hivyo.
Mtu mwenyewe wewe unakula majani unanitisha mimi? Unanitisha mimi unakula majani unanitisha mimi?
Kijana, nitakupoteza ujue wewe.
Huyu mume wangu.
Utampoteza nani sasa mtu kama wewe?
Nisamehe,
Unaweza kumpoteza nani?
Bora unaniweza.
Mimi nakuweza baridi ile ngicha ngicha mimi nacheza na wewe.
usifanye
Wewe tulia bwana.
usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Mimi bwana wenyewe.
Wewe.
Kwanza mimi nawapenda
Hilo ni funzo sasa. Tunapenda kuchukua wake za watu wewe. Wewe ni bingwa wake za watu wewe.
brother.
Nataka nimuonyeshe kama mimi ni mtu au mimi ni sungura. Maana mtu akuja.
Kaka bro samahani. Samahani brother, sikujua brother.
Thamani ya nini?
Sikujua brother. Kaka umefanya kwani kitu gani hapa bro?
Kuna kitu gani eh?
Umefanya kitu gani bwana macho yangu umefanya hivi kaka?
Ndio utajua. Ndio utajua hiyo ni funzo.
Brother. Naomba samehe kaka.
Na wewe shida nini hapa? Unaomba msamaha mimi mtu pole. Mimi si mtu pole umeniita wewe.
Brother nisamehe bro, naomba nisamehe sikujua bro.
Ulikuwa unafanya nini hapa?
Aliniita, alikuwa anaulizia njia, ila mimi nilikuwa naenda kuoga.
Kwa siku hizi mnaongea kwenye migomba hapa.
Brother nisamehe kaka brother.
Alikuwa anaulizia tu njia.
Kaka nisamehe bro.
Kijana. Kijana, nakuonya kwa mara ya mwisho.
Sawa kaka.
Nitakupoteza.
Sawa.
Yaani jua kukutana na mimi na kukutana na amiri jeshi wa kuzimu. Yaani muda wote nakupoteza.
Sawa.
Kunguni wewe.
Asante kaka.
Potea.
Ndo kazi yako unalala nayo.
Wewe mganga nini mtapeli mkubwa?
Mimi ni mganga mganguzi.
Wewe.
Wewe tulie.
Wewe tapeli eh?
Mizimu yako leo.
Nyanyuka mama.
Kitu gani?
Mizimu yako leo imenitelekeza kweli mizimu.
Mizimu yako leo, mizimu yako hii na nini haya?
Eh, unaelewa? Tenda. Simama.
Nyanyuka juu.
Simama.
Juu.
Wewe
Shangaa nini?
Simama juu.
Askari polisi simama.
unaliona hili?
Wewe, simama juu.
Askari gani ambaye anaamini uchawi kama mimi mganga?
Wewe.
Hataki maneno mengi.
Wewe.
Wewe. Wewe tapeli eh?
Wewe askari gani mpaka na nywele hizi? Askari gani mpaka unafuga hivi? Si mtapeli kabisa.
Kwanza angalia
Wewe mganga unafuga hivi?
Basi nisameheni
madude yake
Eh?
jamani.
Wewe unaliona hili?
yalivyokuja.
Nimefanya nini lakini mimi?
Unaliona hili?
Wewe mtaita mizimu yako leo mimi.
Wewe ngoja kwanza.
Simama.
Wewe mbishi.
Tunakupotezea bangi sasa hivi.
Mbishi.
Madawa na bangi, nyanyuka.
Wewe mimi naumbuka
Nyanyuka mwenyewe.
Simama.
leo mimi jamani.
Ase, mnyanyweni.
Jamani mizimu yangu yako leo mimi. Mwaiona hiyo.
Ona utapeli hapa.
Leo naumbuka mwaiona hiyo. Jamani.
Tembea bwana wewe.
Wewe.
Msifanye hivyo basi jamani.
Wewe, tembea basi.
Wewe.
Mimi ujue mganga, ndio nitageuza mashoga ujue.
Wewe.
Mwanadamu amekuja kwa damu nyekundu, lakini hii ikionyesha damu tofauti, basi ujue kwamba kweli wewe umerogwa. Umenipata mwanadamu? Umeona inakuja rangi nyeupe. Umeona rangi nyeupe? Yaani kwamba damu yako wewe imebadilishwa, imekuwa na rangi nyeupe mwanadamu. Inabidi nikupatie hii hapa mdamu damu, unaiona hii? Lakini hii ni ndogo, ngoja nikupe hii hapa kubwa. Hii inaitwa muharadari mdamuni. Ukila hii unapata usingizi wa kurudisha damu yako, ina change. Damu inapobadilika utakiwi wewe kujua kama inabadilika. Kwa lazima upate usingizi, kama unaota vile, unaota, unapata ndoto mwanadamu, ndio damu yako inabadilika, inakuwa damu nyekundu. Umeelewa? Mambo yako yanakuwa sawa mwanadamu. Kwa hiyo yule mpenzi ambaye amekukimbia atakuja mwenyewe. Na amekwenda huko ile umeniacha peke yangu, nateseka. No, amekwenda kutafuta pesa. Kwa hiyo atakukumbuka, atakuja mwenyewe na pesa. Sawa mwanadamu?
Ndio.
Jaribu kupata hii kula. Hapana, utakiwi kugusa wewe. Ukigusa wewe unaenda kinyume na makubaliano. Haya, tanua. Tanua mdomo huo. Tanua mdomo. Usiogope mwanadamu, utaki mafanikio wewe. Haya, tanua mdomo. Pata hiyo kuimung'unya kama ile unakula peremende. Tafuna kama ile unatafuna uduvi. Mwanadamu kuja hapa kwangu mimi, maliza kila kitu. Umeiona hii ni nyama ya nini? Hii ni nyama ya moyo, moyo wa mwanadamu. Mwanadamu alikuwa na mafanikio makubwa ambaye baadaye ndugu zake wakamsaliti, wakampokonya mali zake. Kwa hiyo moyo wake imepewa mimi hapa ili niweze kuwasaidia watu kama nyinyi. Ukitafuna na hii pia moyo wako nao unakuwa mafanikio kama yule mtu. Umeelewana? Haya. Tanua mdomo. Tanua. Tanua mdomo mwanadamu. Mambo yako yanakwenda sawa sasa. Damu ita change hiyo, mambo yanakwenda sawa sasa mwanadamu. Mwanadamu mambo yanakwenda sawa sasa, tulia mwanadamu. Wakuru wakuru kuronga ule mlezemu ya sabana ule sura ile sema ndio.
Ndio.
Sema ndio.
Ndio.
Wakuru wa mikuru, mizimu ya Kolelo, mizimu ya Kizaramo, mizimu ya Kipogoro, mizimu ya Kindamba, mizimu ya Kiruguru, mizimu ya Kikwere.
Ndio. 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 Ndio.
Imeisha hiyo. Hiyo waiona hiyo, imeisha hiyo, waiona hiyo.
Mizimu ya Kolelo, mizimu ya Kipogolo, mizimu ya Kindamba, mizimu ya Kizaramo. Tendeni vile miago yenu vyonolonda. Hiyo imeisha hiyo, waiona hiyo, waiona hiyo, imeisha hiyo, waiona hiyo, waiona hiyo, imeisha hiyo, waiona hiyo, waiona hiyo, imeisha hiyo. Mwanadame, mwanadame, twende sasa mwanadame. Twende kwenye mafanikio yako mwanadame sasa. Twende sasa kwenye mafanikio yako hapo. Kazi ya mwanadamu ni ndogo lakini ni ngumu, ni kubwa pia.
Shoga yangu, juzi nimeenda kwa mganga, nimebakwa.
Umebakwa? Ilikuwaje mpaka ukabakwa?
Nilienda kwa mganga, mganga katika kunitibia akangaia dawa. Sasa zile dawa aliniambia mapema kwamba hizi dawa ukitumia juu unapitiwa na usingizi. Kwao akanipa zile dawa nikatumia. Baada ya kutumia zile dawa, yani kama fahamu zikapotea, ila baada ya kushtuka nikajikuta niko tofauti, nimeingiliwa.
Yaani uko pale pale au sehemu au ushafika nyumbani pale pale?
Pale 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 kwa mtaalamu.
Kwa hiyo alikupa dawa
Amenipa dawa, nimepitiwa na usingizi.
ya usingizi.
Kanifanya anavyotaka.
Kwa hiyo kakubaka.
Yaani kanibaka ndio, hatujaelewana chochote. Yaani hapa shule yangu nimevurugwa, roho inaniuma.
Huyo mganga anakaa sehemu gani kwanza?
Hata kutoka hapa nje naona aibu.
Huyo mganga anakaa sehemu gani?
Yaani anakaa mapolini mapolini kule.
Sio mbali na hapa.
Sio mbali kivile. Ila yeye anapokaa ni akai sehemu nyeupe nyeupe za kuonekana mapema.
Anakaa sehemu ya vichaka vichaka.
Ndio huko anapokaa ule mgangani hapa shoga yangu wewe, naona aibu, nimeona aibu. Sijui nitaweka wapi sura yangu shoga yangu.
Aisee, pole sana.
Asante shoga yangu, yani wewe.
Sasa sikia, mimi hapa na kitu kimoja ambacho nachojua mimi kwenye sheria, mtu akikuingilia bila ridhaa yako mwenyewe, ina maana huyo sio mtu sahihi, sio mtu mzuri, kwanza ni jambazi, kibaka. Sio, ushamfahamu? Kwa hiyo hapa cha msingi, kama unavyonijua mimi ni nani, nitapanga mpango. Ushaelewa eh? Nitapanga mpango na maskari wenzangu. Mimi utanielekeza, wewe uende utanielekeza tu bwana pale, alafu mimi nitapanga mipango, nitaenda. Nitakuja kumkamata huyo mpuuzi mmoja.
Afadhali shoga yangu utakuwa umenisaidia.
Haiwezekani. Kwa hiyo hili swala mume wako anajua?
Hata sijamwambia, maana nikimwambia ataniambia nimefuata nini, afu yeye hapendi mambo ya kishirikina.
Ah, na wewe shoga yangu huko kwa mganga mmoja kufuata nini kule?
Sina matatizo shoga yangu, yaani wewe acha.
Tatizo gani? Tushirikiane.
Nitakwambia, ila ngoja kwanza hii lipite shoga yangu, maana wewe acha tu, yaani wewe huyo mganga unajua amenikera.
Na nawe umezidi, unadaika kila sehemu naenda, kila sehemu naenda.
Amna, nina matatizo.
Matatizo gani ndugu yangu mpaka kwa mganga? Mbona sehemu zipo nyingi, unaweza ukakaa chini ukamuomba Mungu.
Alafu kwanza shoga yangu huyo mganga nasikia sio kwangu tu, nasikia ndo tabia yake.
Kumbe na tabia yake.
Ndo tabia yake. Sijasikia hajaanza ya mambo leo wala jana.
Ah? Yaani hiyo umesikia baada ya kufanyiwa hicho kitu.
Kaanza muda mrefu. Baada ya kufanya hicho kitu. Sasa mimi ningepewa mapema kwanza ningeenda huko. Yaani huyu mganga huyu kaniharibia kila kitu.
Pole sana.
Hasa bora hata alivyonibaka ningefanikiwa ninachokitaka. Sijafanikiwa, kanibaka. Kafaidika yeye kila kitu.
Na hela umetoa juu.
Nimetoa.
Ah, hiyo kiboko.
Kanibaka.
Huyo mganga kiboko. Huyo mganga ushahidi.
Wewe acha tu.
Kwani mtihani.
Mganga mkienda kumkamata mkimpeleka huko mtakuwa mmenisaidia.
Yaani hapa lazima, ila cha msingi tu unionyeshe pahala bwana, sehemu ndio ile, then mimi nitafanya, nitajua jinsi gani vya kufanya.
Roho yangu itakuwa tu. Wewe usijali.
Yaani hilo jambo dogo sana, hiyo tutamkamata mara moja. Kama ni tabia yake ndio hiyo, ameisha.
Usijali. Usijali shoga yangu.
Haya, poa.
Haya poa.
Mambo mengine vipi lakini?
Mambo yangu yako fresh shoga yangu.
Biashara zako zile vipi?
Fresh, Mungu ndio anasaidia.
Unafanya kuuza vitumbua au? Au mbadilisha?
Hamna. Sasa hivi nimebadilisha, mume wangu kanifungulia duka.
Duka unauza nini na mimi nije kukuungisha?
Nauza tu vitu vya kawaida, vyakula tu.
Vyakula mama ntilia?
Duka.
Duka la kawaida michele, nafaka nafaka nini?
Kama unavyojua mwanadamu kaja kwa njia ya sayansi, na sayansi huwa haimdanganyi mtu. Unanipata vizuri?
Ndio.
Wewe mwanadamu umeumbwa na nyama, mwanadamu umeumbwa na kitu kinamiminika humo ndani kwa ndani, lakini ukikitoa kinakuwa kina rangi nyekundu ambayo ni damu.
Ndio.
Na hili tunda pia limeumbwa mfano wa mwanadamu, yaani ndani pia kuna kimiminika ambacho ukikata inatoka damu. Lakini utofauti ni kwamba kama hii ikitoka rangi nyingine humo ndani, basi manake na wewe pia mwanadamu damu yako itakuwa ni chafu, inabidi isafishwe. Inasafishwaje mwanadamu? Kuna huu mtunda huu unaitwa mdamudame.
Ndio.
Yaani sio yule Van Damme, ni mdamedame, yani huu ni mwaradari ambao na hapo unaona hapa kuna kipande cha moyo ambacho kio kipo ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu, cha kwanza kabisa nataka tukate hili tunda hapa la mdamedame. Tuangalie ndani kuna nini. Kuna rangi nyeupe. Maana damu yako imetoka kuwa nyekundu imekuwa nyeupe. Kwa hiyo damu ni chafu. Tulia mwanadamu, ili tusafishe damu yako lazima upate kutafuna hili tunda. Tumeelewana? Haya, chama mdomo kidogo. Ehe. Izungushe zungushe na ulimi. Fanya hivi. Ehe, itafune kidogo. Tafuna kama vile unatafuna jojo ile bigichi. Mizimu inanitoa machozi, inaniambia kwamba wewe umefanya vibaya sana katika moyo wako. Umetendwa sana. Tafuna kipande cha moyo hiki ili uweze kuweka sawa moyo wako mwanadamu. Ehe. Sasa hapo kila kitu kitakuwa kinaenda sawa mwanadamu. Tunaisafisha damu yako. Haya sasa naita mizimu yako leo. Mizimu inaoabudiwa na Wazaramo. Mizimu ambayo inaabudiwa na Waluguru. Ni mizimu ambayo inaabudiwa na Wandamba. Ni mizimu ya Kipogolo, mizimu ya Wakwere, mizimu ya Watanzania wote ni mzimu mmoja tu, mzimu wa Kolelo. Awe mtu kutoka Tanga, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi. Mwanadamu, sasa damu yako inaenda kusafishika. Damu yako inakwenda kusafishika mwanadamu. Lazima huzuni niingie kidogo mwanadamu. Haya. Twende kwenye mafanikio mwanadamu. Twende kwenye mafanikio. Twende kwenye mafanikio yako mwanadamu. Twende, tulia. Mwanadamu ameshaingia kwenye usingizi. Mwanadamu anachenji damu yake. Chochote kitakachotokea mwanadamu, vumilia. Mwanadamu, hiyo waiona hiyo. Waiona hiyo, imeisha hiyo, waiona hiyo. Waiona hiyo, imeisha hiyo, waiona hiyo. Waiona hiyo, imeisha hiyo, waiona hiyo. Waiona hiyo, imeisha hiyo.
Mbavu wewe. Kumbe wewe ndio unafanya kazi za kijinga namna hii.
We. Eh.
Unafanya kazi za kijinga namna hii? Kaa chini hapo.
Hebu
Ile dawa ziko wapi za
sisi ni maaskari kutoka kituo cha pembeni.
Wewe unadhania mimi mjinga kama wewe?
We.
Unashangaa nini? Ndio kazi yako unalala nayo.
Mimi ni mganga.
Wewe mganga nini mtapeli mkubwa?
Mimi ni mganga mganguzi.
Wewe tulie.
Wewe tapeli eh.
Mizimu yako leo.
Nyanyuka mama.
Kitu gani?
Mizimu yako leo imenitelekeza kweli mizimu.
Mizimu yako leo, mizimu yako hii manini haya?
Eh, unaelewa? Stand up. Simama.
Nyanyuka juu.
Simama.
Juu.
Wewe
Unashangaa nini?
Simama juu.
Askari polisi simama.
unaliona hili?
Wewe, simama juu.
Askari gani ambaye anaamini uchawi kama mimi mganga?
Wewe.
Hataki maneno mengi.
Wewe.
Wewe tapeli eh.
Wewe askari gani mpaka na nywele hizi? Askari gani mpaka unafuga hivi? Si mtapeli kabisa.
Kwanza angalia
Wewe mganga unafuga hivi.
Basi nisameheni
madude yake yale
Wewe
jamani.
vizuri yale.
unaliona hili?
Nimefanya nini lakini mimi?
Unaliona hili?
Wewe nitaita mizimu yako leo mimi.
Wewe ngoja kwanza.
Simama.
Wewe
Kesi ya bangi sasa hivi. Madawa na bangi, nyanyuka.
Ah, we mimi naumbuka leo mimi jamani.
Nyanyuka utumie.
Jamani mizimu yangu yako leo mimi. Mwaiona hiyo.
Ona utapeli hapa.
Leo naumbuka mwaiona hiyo. Jamani.
Tembea bwana wewe.
Ah, msifanye hivyo basi.
Wewe, tembea basi.
Mimi ujue mganga, ndio nitageuza nyie mashoga.
Wewe.
Wake zangu, wake zangu, njoeni hapa.
Be. Nakusikiliza baba.
Taarifa zenu nimezipata. Tena taarifa inaniuma, inanichoma. Nyinyi wake zangu mimi nimewaoa kwa shida, nimepata tabu kuwapata nyinyi. Eh? Kuna mmoja humu ananisaliti. Kati yenu kuna mmoja ananisaliti. Nimepata taarifa kuwa anatoka nje ya ndoa. Sijamjua ni nani, lakini siku ya kumjua uwe wewe, wewe au wewe, ama zake ama zangu. Hivi nyinyi mnajua mimi nimetoa mahari bei gani?
Hapana.
Hamjui eh? Mimi nawapenda kuliko mnavyojipenda nyinyi. Napata shida, nahangaika huko mtaani, napata tabu kwa ajili yenu, mle mnenepe, mpendeze. Alafu anatoka mtu tu eti anakuja anachukua haki zangu. Yaani nikikujua wewe unanisaliti na huyo unayetembea naye, yaani nitakachowafanya nyinyi nyote wawili, nyinyi wawili mtakuwa mashahidi. Sawa eh?
Sawa, tumekuelewa.
Sitaki upumbavu, sitaki upumbavu kwenye nyumba, sitaki upumbavu kabisa. Ah! Nyinyi mimi kila nikilala na mmoja najisikia raha, najisikia burudani. Mnanipa raha watoto wazuri kama nyinyi. Eh? Eti leo nisikia hebu shika shika shika. Ah, yaani
Basi mume wangu sio kuelewa.
Kama mmenielewa nashukuru. Haya, nendeni. Watoto wazuri kama nyinyi, yani ni shehe, mimi ni shehe.
We, kumbe ndo yule pale anakuwa.
Mimi nilikwambia yule mwanamke malaya yule. Mimi tuingia siku ile mwanamume wangu pale anapokuja, kumbe mume wetu pale anapokuja. Nilikuwa namwangalia sana usoni yule yule dada yule.
Mimi nilijua tu atakuwa ndo yule.
Nilikuwa namwangalia sana usoni kijana mke kimalaya kile.
Twende tukamwambie mume wetu, Twende tukamwambie.
Unasubiria nini? Tena tamani tubaki wawili, watatu yani nimeshachoka.
Yaani yule bora atoa ya mwake.
Twende, twende shoga yangu.
Uchafu.
Yaani Cheupe Dawa unanisaliti mimi Cheupe Dawa?
Mume wangu nisamehe.
Unanisaliti mimi Cheupe Dawa?
Rudia tena mume wangu.
Yaani nilikuwa najua labda weusi ndo wananisaliti, kumbe wewe taa yangu. Kaa chini. Kaa chini. Piga magoti. Piga magoti.
Ngoja nampigia simu mama.
Unafanya nini? Na kaa chini, piga magoti. Shenzi mkubwa wewe. Unatembea na mke wangu.
Huyu mumeo.
Ndio mume wangu.
Mbona mzee sasa?
Mimi mzee? Kwa hiyo wewe ni kijana eh? Wewe ni kijana. Kwa nyinyi kutembea na wake za watu ndio vijana, si ndio?
Sina maana hiyo. Yaani mimi hapa sijawahi kutembea na mke wa mtu hata siku hii.
Hata moja. Huyu nani?
Ndo kwanza leo yani naona hii show yani.
Kwa mke wangu mama kunizalilisha? Kunisaliti?
Kwa nini unamdhalilisha mume wako?
Eh?
Mume wangu, sitorudia tena mume wangu.
Kwa nini unamdhalilisha?
Nisamehe mume wangu.
Kaa kimya wewe. Yaani wewe kijana jinsi ulivyokuwa mzuri, mweupe, unatembea na mke wangu mimi.
Anakudhalilisha sana huyu.
Au wewe nikuongeze wewe mke wa nne?
We.
Eh?
Mi naweza kutanua mapaja mimi. Mi naogopa wewe.
Sasa kijana nisikilize kwa umakini. Kuna vitu hivi. Ukitembea na mke wangu mimi kuna vitu hivi.
Viwili.
Unanipiga?
Mimi na hisia kwenye kuongea.
Sasa chagua ukalie kisu au nikupake mafuta.
Nikalie kisu.
Au nikupake mafuta.
Sasa kati ya kisu na mafuta kipi kinauma?
Chagua wewe, mimi sijui.
Mi bo unipake mafuta, si ndio? Nipake mafuta, kunipaka mafuta unaanzia kichwani mpaka vidoleni au?
Mke wangu mafuta umebeba?
Mimi mume wangu nimebeba.
Nataka nimpake mafuta huyu.
Kwani hawa wote wake zako?
Hao wote mimi ni wake zangu.
Na wanatembea na mafuta?
Ndio.
Ndo maana wanakugongea wewe.
Mwenzenu nishapata mchumba. Nimepata mchumba na tayari ananiambia anipeleke kwa babake akanitambulishe. Kwa hiyo hapa nasubiri muda anipitie akanitambulishe kwa baba mkwe.
Shoga.
Leo hii
Leo hii tunavyoongea.
mwenzetu
Makubwa. Madogo yana nafuu. Sisi ndo tutaipatia lini?
sisi tutapata lini sijui.
Tutaipata tu, msijali, muombeni Mungu.
Hongera yako.
Ongea shoga yetu.
Asanteni shoga zangu. Niombeni kampani yenu.
Itafanyikia wapi?
Shughuli hatujapanga inafanyikia wapi. Ila tu wamesema kwamba leo kanipeleka.
Leo si ndio siku yenyewe naenda kutambulishwa tena, kwa hiyo kama ni ndoa
Ndio.
Shoga yangu, show zako naona za kibabe au mwanaume ulompata lapulapu au?
itajulikana. Mwanangu.
Makene babaga mshindo minene shoga yangu wa bei kali.
Mwenzetu wa bei kali.
Atoka kwenye bukubuku.
Kikubwa upendo jamani.
Leo hayo kayajua.
Wapi hapa hapa mtaani au?
Amna sio hapa.
Huo upendo kaujua leo shoga yangu, maajabu. Huyo mume si mganga kienyeji.
Jamani mbona
Mpaka kamtengeneza uladi. Pesa zote kasahau.
mnaninanga sasa? Baada ya kunisifia mnaninanga.
Tunashukuru.
Tumekusifia.
Mmeninanga.
Hamna bwana.
Mnaona kienyeji katokea wapi?
Sasa shoga yangu, sisi tunajua show zako mama za hela. Hayo mwanaume atakuwaje?
Huyu mwanaume imevipi?
Akanipenda. Na mimi nimempenda.
Nao umempenda.
Haya bwana, tutakuja kucheza sebeni.
Haya mwa, karibuni kucheza Kigoma.
Kama unavyotujuaga show zetu sio ndogo.
Show zenu sio ndogo.
Haya bwana.
Haya poa.
Bwana Kido.
Utaniumiza sasa nini sasa?
Nawe kama unijui bwana.
CD imekwama.
Unaona fashion yangu ya kuvaa sasa hivi?
Nimeona Akakula nini hiyo? Kula mchele.
Hii inaitwa new fashion editing. Nimejiedit mwenyewe. Watu sana wanapenda kueditiwa kwenye Adobe. Sasa mimi nimejiedit mwenyewe yani. Watu so wanapenda kujiedit kwenye Adobe. Mi nimejiedit mwenyewe, angalia.
Naona umejidit vizuri kweli yani.
Nimekula fulana nyekundu wa Msimbazi ndani, nje ndo nimetupia kanzu.
Naona mwanangu.
Sipendagi dharau. Ndio maana nikipita hivi mtaani, no, mimi ni mzee ujue, mkubwa ujue.
Tena umeenda eji chuma.
Lakini mademu watoto kabisa. Wakiangalia naona handsome boy yule anapita.
Hapo sio kweli.
Usincheke mbwa wewe.
Sawa,
Sasa tuyaache hayo. Kuna kidemu fulani hivi kiko kati hivi cheusi cheusi kiko hapo katikati. Mimi nakitaka kile kidemu kinaitwa
Baba. Shikamoo baba.
Maraba, mtoto wangu huyu.
Mwanao?
Mtoto wangu mamake, unakumbuka nikwambia kuna mwanamke mmoja mweusi mweusi hivi nilimuoa? Huyu sasa ndo mtoto wake wa kwanza.
Na huyo
Angetutambulisha.
Huyu ni mke wangu.
Mkwe.
Ndo
Mkwe, karibu sana. Marhaba, marhaba, mashallah.
Sasa bwana mimi Mimi nikuache bwana.
Karibu. Haina shida mwanangu.
Baadaye au Sema angalia utu uzima utakushinda.
Fresh. Usiniambie maneno ya kipumbavu mbele ya mtoto wangu. Mtoto wangu hujambo?
Mimi mzima kabisa baba.
Na mwenzako hajambo?
Ni mzima kabisa.
Hongera sana. Naona umemwita mke wakati hata kumuoa bado. Mi sijaja kwenye harusi au kuna harusi imefanyika mimi hamjaniambia?
Yaani nimeongea vile kwa sababu umeniuliza. Kwa sababu unajua unapotaka kuandaa shamba lazima uwe na eneo.
Unajua kujitetea wewe. Kweli kabisa.
Sasa baba, kama jinsi unavyomuona huyu kwa saizi ni mkweo mtarajiwa.
Nimemuona. Mzuri mashallah, umejua kuchagua.
Sasa vijana sasa hizi lazima tunachaguaje magari mabovu? Si lazima tutafute injini mpya.
Lazima uwe na gari ambalo kila mtu atamani kuliendesha.
Ndio hivyo sasa baba. Mpenzi wangu, huyu ndo babangu mzazi.
Sawa
Ndio maana nikakwambia twende kwa baba ukamjue baba, ndio huyu hapa.
Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Magrena.
Magrena.
Ndio.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie kama uko nyumbani, sawa?
Asante baba.
Hata kama unataka kuja peke yako kuna tatizo, iwe usiku, mchana. Lakini mara nyingi usiku ndo kunakuwaga na matatizo. Kwa hiyo usiku uje, sawa?
Sawa baba.
Unagonga mlango, mi nakuokoa, sawa?
Sawa baba. Asante.
Okay, sawa. Sasa ngoja. Maana Mazawadi kama yote.
Kuna mazawadi nimeleta.
Sasa sikia.
Usiniambie.
Mazawadi kama yote.
Navyopenda zawadi mbwa mimi.
Nimekuletea na nani ile big bomb kubwa kubwa.
Napenda Big Bomb nayo?
Ipo kwenye begi.
Ipi hiyo nikumbushe?
Ile big bomb kubwa kubwa ile nyekundu kama ya Yanga ya Simba ile.
Ina rangi nyekundu. Si pipi ile ya kunyonya?
Pipi.
Nipe tano mtoto wangu. Mimi ndo ninapokubali.
Sikia. Mimi naenda dukani mara moja, naenda kuchukua mkate pale kwa sababu jioni huwa baba anapendaga sana kunywa chai.
Sawa mama.
Kwa sababu nishamzoea, lazima hiyo ni kitu cha kwanza lazima nimfanyie baba yangu ili sasa baba ngoja mimi basi nikakuchukulia mkate.
Sawa, haina shida.
Haina shida. Haina shida. Wewe ukienda kuchukua mkate pitia basi na bomu lolote lile.
Bomu gani? Baba naye.
Sasa unajua mambo yangu. Mi sijaacha.
Nishakusahau tena. Hujaacha
Siwezi kuacha mimi kula bomu.
Maneno mengi.
Hizi si kanzu tu. Mkwe karibu.
Asante baba.
Usiogope, sogea karibu hivi mkwe. Nikwambie kitu kimoja mkwe. Yaani unavyomuona huyu jamaa huyo. Huyu mtoto wangu mimi. Chochote alichokufanyia wewe mpaka ukamkubali. Sasa mimi ndo babake mzazi. Yaani maana yake mimi hapa mimi, yaani mimi ndo zaidi.
Sijakuelewa baba.
Kama J4 kama si mtamu.
Sasa mimi mtamu mara tano yake. Kama mchungu basi mimi mchungu mara moja tu au mara mbili. Sijui umenielewa? Yani mimi hapa kama J4 kama ana mkunazi, mimi na mkukukumbe. Mkukukumbe unajua?
Sifahamu.
Inuka, njoo mara moja. Njoo kwa.
Kwani baba tunaenda wapi?
Wewe twende nikakuonyeshe eneo langu lilipoanzia mpaka lilipoishia.
Hey! Hey, baba, toka nje wewe mwenyewe.
Natoka mtoto wangu.
Usitoke nje wewe mwenyewe.
Natoka.
Hey.
Eh.
Wewe na wewe toka nje basi.
Naambie mtoto wangu.
Yaani baba, mwanamke nimekuja kutambulisha leo. Leo hii.
Unajua kilichotokea? Unajua kilichotokea? Unatakiwa uulize kwamba baba, kuna kitu gani kimetokea?
Kwani mimi sina akili? Mimi sina akili. Kwa uvaji huu. Na jinsi nilivyowakuta hivi.
Huyu kuna mdudu kamuingia namtoa.
Yaani wewe mdudu kutoana chumbani.
Unaona mwenye njoo. Mkwe njoo, sogea, usiogope njoo. Unaona ye kavaa vipi na mimi nimevaa. Mimi niko vile vile.
Mume wangu nisamehe.
Tatizo hujui.
Nisamehe mume wangu.
Mimi nimeshakusamehe.
Au akusamee nini? Au akusamee kwa sababu mdudu kaingia kwenye nguo au?
Mimi naongea ujinga ndio. Lakini sasa baba, sio kutembea naye huyu, nimekuja kukutambulisha leo. Leo umetembea naye.
Ngoja kwanza. Wewe msogea. Wewe mimi nimetembea na wewe. Mimi nimetembea na wewe. Huyu aliingiliwa na mdudu. Unamjua mdudu wewe? Unamjua mdudu akitambaa ndani ya nguo wewe? Ndio mimi hapa sasa nikachukua amuzi la kumuokoa mkwe wangu, si ndio mkwe? Si ndio? Ndo nikamvua.
Sasa
Mimi simuona mimi sijavua. Nimemvua yeye ili kumtoa huyo mdudu.
sawa, sasa mpenzi wangu, kwa nini umefanya mambo yote haya? Na unajua kabisa udhaifu wako mimi naujua.
Nisamehe mume wangu. Nisamehe mume wangu.
Sisi sote ni waathirika. Unajua kabisa sisi tumeathirika.
Ndio,
Waathirika wa nini?
Ukimwi.
Ugonjwa huu ukimwi ambao wananchi wameusahau.
Ndio huo huo.
Maanake sisi tunakumbuka corona tu. Kumbe ukimwi bado upo.
Yaani
Kwa wewe umeathirika.
ndio.
Umeathirika. Sasa kwa nini nilivyokuomba umenipa haraka haraka?
sasa baba, si umesema hajakupa?
Kanipa, akasema haraka haraka, sikufaidi vizuri. Kwa sababu ya wewe hapo ulikuwa umeenda dukani tu mara moja.
Baba, umeniambia kuna mdudu, mara kakupa.
Wewe kwa nini umenipa mimi?
Na wewe tayari umeshamuua baba yangu naye.
Kaniua mimi. Unataka mimi na mtoto wangu tuzikwe kaburi moja, si ndio? Unataka tuzikwe kaburi moja? Nyinyi watoto ni wapumbavu kabisa, yaani wajinga kabisa nyinyi. Nimekufa mimi hapa. Nimekufa mimi hapa. Nimekufa na ukimwi.
Jefo, inakuwaje ndugu yangu?
Safi ndugu yangu.
Naona mazingira sasa hivi kidogo mashallah, nyumba nini safi nini bati simu. Hivi simu yako na bei gani? Hii yenyewe
Hii bwana, hii hela hii ndugu yangu.
hii yenyewe.
Unajua tena hii yenyewe hii.
Bei gani? Bei gani? Bei gani?
Hii 120.
120. Kweli? 120.
120.
Hii 120, 120 spidi 120 hela.
Hela 120,000 mwanangu.
Sikia nikwambie sasa.
Eh.
Baba Yesu umeoa? Si umeoa?
Mimi nimeoa. Nimeoa mimi.
Sasa ila kuna watu wanakutunzia, kuna vijana wanajiita masharukani pembeni huko siku hizi.
Ah?
So baba wanakugongea mkeo.
Kwa hiyo utakuniambia kwamba kuna watu wananichukulia mke wangu.
Yaani sio wanakutunzia kabisa. Na ikiwezekana wewe unatunza nao pia wasaidia kutunza. Yaani ng'ombe ulishe wewe, maziwa ni wengine.
Yaani mke wangu mimi,
Kalagabao wewe. Wazalamu kwambia kalagabao na miango, utajua mwenyewe acholile kachola.
unajua mimi mke wangu nampenda sana.
Kwa jicho langu hili, macho yangu haya mawili haya, popo mbili zavuka mto, macho hivi nimewaona.
Yaani jinsi ninavyomtunza, ninavyomfanyia fanyia mambo yote, yani aridhiki na mimi.
Shauri yako wewe baba.
Kweli mke wangu ananisaliti mimi, ananisaliti.
Mlauliwa.
Ah. Kwa kwa macho yako umeshuhudia.
Kaga hapo hapo. Kwa macho yangu mawili haya macho yangu mawili kabisa, kodo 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 hivi. Nge nge. Ila hakuniona. Hakuniona.
Ila wewe umewaona.
Mwanzo mwisho. Na kama ningekuwa na smartphone ningewapiga kichukua tukio kabisa. Fresh.
Ukijana unamjua wewe?
Sasa wewe ndevu ndevu hapo nywele nywele fulani lakini kama kavaa amtindo kuvaa manini yale.
Kofia.
Kavaa shati berobero nini ndevu ndevu. Unajua siku hizi kuna vijana kutoka masharukani, unajua wanajifanya kupenda ujue.
Sasa mimi hapo nimekupata. Hapo mimi nimekupata. Cha kufanya mimi nitafanya uchunguzi wangu. Nitachunguza. Yaani nitafanya uchunguzi wangu, nitachunguza. Nikimkamata huyo kijana huyo.
Baba uchunguze kweli kweli tena kweli, yani ufanye uchunguzi wako yani kama wazungu wata experiment na uifanye wewe.
Yaani nitafanya ule asi.
Au siku nini wanasema nini hivi? Unahitaji vile? Mashule kidogo nimekimbia nini vile?
Wasema chance sokudo and frequency.
Baba nishushe.
Ah, mimi nimesoma bwana, mimi nimesoma, mimi nimesoma.
Umesoma umesoma namna gani?
Mimi nimesoma.
Ndio hivyo sasa.
Ila ndo nalifanyia kazi swala lako. Hilo la umuhimu sana hilo, nalifanyia kazi.
Take care.
Niko makini sana kwenye hilo. Mke wangu.
Kuwa makini, kuwa makini. Wanakulia.
Sawa.
Ng'ombe utunze wewe.
Maziwa wanywao.
Nimemaliza. Kuna jingine?
Mimi nashukuru.
Mimi naona hata mimi mazingira fresh nini namna gani. Sasa bwana Samala wa jada.
Ila mke wangu
Sawa?
ndio.
Tusichomane huko. Unajua maana nyinyi mchelewe mshaka vifuani na wake zenu mnaanza kuongea kanaambia mtu fulani
Mimi nina kifua, nina kolomelo sikutaji.
Linagandisha.
Linagandisha mimi friji langu linagandisha zima kabisa ili friji langu.
Sasa mimi naondoka bwana.
Sawa, mimi nashukuru. Hili swala hili.
Kuwa makini baba. Sawa?
Sawa ndugu yangu.